بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له هاديا، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، يقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار، آمين. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، أي حفيظا كما قال المفسرون. ويقول جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، وبتقواه فاز الفائزون، وبتقواه نجا الناجحون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. أيها المسلمون عباد الله، فالتقوى وصية للأولين والآخرين. قال الله سبحانه وتعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
يقول الله سبحانه وتعالى في سورة
يا سورة الأنبياء: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Ndugu zangu katika imani, baada ya shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya sala zisio na kifani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii adhima kuwahusia ndugu zangu katika imani Pasi na kuisahau nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah ndiyo sababu ya mwanadamu kuweza kufaulu mbele ya Allah. Sarat adatu lilmuslimin, imekuwa ni ada, ni kawaida ya Waislamu. Idha ijtama'u fi makanin au fi aljum'a, pindi ambapo wanakusanyika sehemu au katika Ijumaa au maeneo mbalimbali, jambo la mwanzo ni kuhusiana uchamungu, kwa sababu uchamungu ndiyo sababu ya kuweza kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake, yule ambaye hatashikamana na uchamungu hawezi kupata ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka an nakuna min alfaizin. E Allah, twakuomba tuwe miongoni mwa wale ambao watafaulu. Ndugu zangu katika imani, lamma qara'tu ayata min ayati Allah subhanahu wa ta'ala wajadtu min hadhihi al-ayati maw'izatan wa ra'aytu an atiya bi hadhihi al-khutbati ash-sharifa. Nilipoisoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuangalia wanachuoni wanasemaje, nikaona nitoe baadhi ya mambo ambayo huenda yakawa ni sababu ya nafsi za Waislamu kuwa ziko zimetanabahika na kuyaacha yale ambayo wanayafanya. Suratul Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema aya ya mwanzo, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema iqtaraba linnasi hisabuhum, imekaribia kwa watu hisabu yao. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia kwa wanadamu hisabu yao ya kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, na wao wapo katika usahulifu, ghafla, wenye kupuuza. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim, haiwajii wao hao wanadamu ukumbusho kutoka kwa Mola wao. Muhdathin, ukumbusho ambao ni mpya, hauna shaka. Illa istama'uhu wa hum yal'abun, isipokuwa watakuwa ni wenye kuusikiliza, lakini wanausikiliza angali wanacheza wala hawajali. Lama qara'tu hadhihi alaya, pindi ambapo nilipoisoma hii aya nikaona ni vizuri tuweze kukumbushana tupo katika ghafla gani na tupo kipindi gani. Je, ni kipindi ambacho tunaweza kughafilika? Tuna muda gani wa kughafilika? Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia kwa watu hesabu yao. Na hesabu ni baada tu ya kuwa tayari wewe umeshafanya biashara yako. Hasa biashara ambayo umeifanya duniani hapa imekaribia hesabu yake, lakini tatizo tuko katika ghaflati mu'ridun, tupo katika ghafla, usaulivu, lakini pia wenye kupuuza hayo ambayo tunayasikia. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim, aiwaji wao ukumbusho kutoka kwa Mola wao, muhdathin, tena ukumbusho ambao ni mpya, illa stamauhu, isipokuwa wanausikiliza kila siku. Wahum yal'abun, na wao wanakuwa ni wenye kucheza. Wahum yal'abun, na wao wanakuwa hawajali. Ndugu zangu katika imani, katika aya hii tumetoa tuangalie alamatu saa au tambihu lghafilin min alamati saa, kuwatanabahisha. Nikianza nafsi yangu mimi mzungumzaji na hata almustamiina alkiram, na nyinyi ambao mnanisikiliza watukufu, nikaona nizungumzie, nipoangalia aya hii nizungumzie baadhi tu ya alama ambazo ni za kiyama. Ndugu zangu katika imani, tunakumbuka sisi wote ambao leo tuko hai, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia umri. Baada au kabla ya hapo tulikuwa katika mwezi mtukufu Ramadhani.
Tulikuwa tunauimba mwezi mtukufu Ramadhani kwamba ni ayyama ma'dudat, ni masiku ambayo yenye kuhesabika, lakini leo Ramadhani hatuna nayo na wala hatujui kwamba tunaweza kuifikia hiyo Ramadhani. Manake huu mwezi wa Dhulhijja ndio mwezi ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifariki na wala hakuifikia Ramadhani nyingine. Lakini pia tukaimba masiku 10 bora ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kayazungumzia, ambayo ni masiku bora sana. Wamefaidika wale ambao wamefaidika, lakini pia wamepata hasara wale ambao wamepata hasara, kuacha kuyatumia haya masiku 10 wakayaona ni ya kawaida tu, hayana maana yoyote, hakuna mtu kujipinda. Hao ndo ambao fi ghaflati mu'ridhun, wapo katika ghafla kabisa, wapo na usingizi, wamepuuza, hawajui chochote. Lakini pia tulikuwa tuna siku ya Arafa, siku ya Arafa ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaaga masahaba zake, siku ambayo ndo yalikuwa maneno ya Rasulullah katika mwezi wa Dhulhijja, ndo yalikuwa maneno yake ya mwisho. Je, ndugu zangu katika imani, tukiangalia tu kidogo kuanzia Ramadhani ambayo ni mwezi mtukufu mpaka sasa hivi haya masiku 10 yanaisha, je, kitu gani ambacho umekifanya cha dunia? Kama hauna kitu ambacho umekifanya cha dunia, je, ni kitu gani ambacho umekifanya kwa ajili ya kujiandalia akhira yako? Bali muda ni mchache, muda unaondoka sana. Kalam'i albasar au huwa aqrab, muda huu wa duniani unaondoka kama vile kufumba macho au zaidi ya kufumba macho. Lakini watu fi ghaflati mu'ridhun, tupo katika ghafla ambayo tumepuuza. Ndugu zangu katika imani, alamatul ula min alamati saa, miongoni mwa alama za kiyama, alama ambazo wanachuoni wamezipanga, lakini pia Rasulullah amezungumzia, miongoni mwayo ni taqarubu zaman wa adamu hululi albarakati fil waqt. Wanasema wanachuoni, miongoni mwa alama za kiyama ni kukaribiana zama, muda ukawa unaenda kweli, japokuwa hapo kuna maneno ya wanachuoni kwamba kuna maanawia na hisia, hayo si mambo yetu, lakini taqarubu zaman, kukaribiana zama, zama zikawa zinakaribiana. Umetoka katika mwezi mtukufu Ramadhani, mara umeingia Dhulhijja, mara ndo ambapo unaelekea kaburi lako. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema, innama al-insanu ayyam, mwanadamu ni masiku. Mwanadamu kuanzia kichwani kwake mpaka miguuni ni masiku. Idha dhahaba yawmun ba'dha, idha dhahaba yawmun dhahaba ba'dhuhu, pindi ambapo siku moja tu inaondoka kwa mwanadamu, basi ajue kwamba kuna kitu ambacho kimepungua katika mwili wake, na haya masiku yanaenda sana. Lakini Waislamu fi ghaflati mu'ridhun, tupo katika ghafla Waislamu, tumejisahau. Al-Hasan al-Basri anasema innama al-ayyam, innama al-insanu ayyam, mwanadamu ni masiku huyu. Idha dhahaba yawmun, siku moja tu ikaondoka, dhahaba ba'dhuhu, baadhi ya mwili wake unakuwa umepungukiwa na baadhi ya siku. Sengine leo nimepanda hapa, kumbe mimi katika mwili wangu kuna masiku mawili tu, ya subhanallah. Sengine nimepanda hapa, mimi masiku yangu ni tano tu, matano, au saa ingine ni siku ya leo tu nikaishi. Lakini hapa tunatofautiana, kuna watu na masiku 300, kuna watu na masiku 10, kuna watu na masiku 20, kuna mtu ana siku moja tu amebakiza. Kwa sababu wewe mwanadamu usifurahi tu muda unavyoenda na kuyaendea yale ambayo wewe umeyakusudia, bali angalia huu muda mimi nimeutumia vipi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad, enyi ambao mmeamini mcheni Allah, lakini pia iangalie nafsi ni kitu gani ambacho imetanguliza kwa ajili ya kesho. Sengine ndugu zangu, mnaniangalia wengi, tumebakiza siku tano tu, siku tano tu, siku tano tu tuondoke. Na saa ingine alla aquma ala hadha almimbar baada hadhihi aljumua, na saa ingine mimi nisimame katika Ijumaa hii, katika mimbari hii sharifu baada ya Ijumaa hii, kwa sababu nimebakiza siku 4 sifikii Ijumaa mathalan, Na kuna leo kuna watu hapa hawataifikia Ijumaa nyingine, lakini iqtaraba linnasi hisabuhum, hisabu yetu jamani imekaribia. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, na wao wapo katika ghafla wenye kupuuza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake kuhusu taqarubu zaman, kukaribiana zama, katika hadithi ambayo baadhi ya wanachuoni wameiweka katika darajatu al-gharib, hadha alhadithu gharib, haya ni mambo ya mustalahu alhadith na watu wa hadith, lakini Imamu at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala anasema hadithi hii hasanun sahih, ni hasanun sahih. Wanasema kwamba la taqumu sa'atu, hakitosimama kiyama. La taqumu sa'atu, hakitosimama kiyama hatta yataqaraba zamanu, mpaka zama ziwe ni zenye kukaribiana. La taqumu sa'atu hatta yataqaraba zamanu, haitasimama kiyama mpaka zama zikaribiane. Fatakuna sanatu kashahri, mpaka huu mwaka ambao una siku 300 na zaidi uwe kama vile mwezi tu. Washahru kaljumuati, lakini pia mwezi uwe kama Ijumaa moja tu, Jumaa moja tu ndio mwezi umeshaisha. Watakuna aljumuati kalyawm, na Ijumaa itakuwa kama vile siku moja tu, haina ziada ya hapo. Wayakuna alyawmu kasaa, lakini pia itakuwa siku kama vile saa. La, hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya hatuyaoni taqarubu zaman, kwamba zama zinakaribiana, na zama zikaribiana bimaana mtu anaelekea kile ambacho anakiendea. Tunaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wala haturudi. Tuijue hii dunia ni sehemu ambayo tumeweka kwa ajili ya kujitengenezea ili tuweze kufaidika kesho. Hii dunia sio kuishika, bali hii dunia ni kuandaa mahesabu yako na biashara yako nzuri ili uende kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Min alamati saa, miongoni mwa alama za kiyama. Alama ya pili wanachuoni rahimahumullahu ta'ala wanaitaja, wanasema ni qabdhul ulamai wa mautihim, ni kuchukuliwa wanachuoni. Wanachuoni wakawa wanakufa. Ala nashhadu hadha? Hivi Waislamu tumekuwa katika ghafla gani mpaka tumelisahau hili, tumeghafilika na hili? Atusikie leo alimun fulanun mat, mwanachuoni fulani amekufa, mwanachuoni fulani amekufa, fulani amekufa na ilmu yake, fulani amekufa, tukaona haya mambo ni ya kawaida. La, bali hii min ashrati saa, ni miongoni mwa alama za kiyama. Ndugu zangu, tusiwe katika ghafla namna hii. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, hadithu Abi Huraira fi sahihi al-Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la taqumu sa'atu, hakitosimama kiyama hatta yuqbada al-ilm, mpaka hii ilmu ichukuliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yuqbada al-ilmu, mpaka ilmu hii ichukuliwe. Na vipi ilmu inachukuliwa? Hadithi hii imefasiriwa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu fi suduri al-ibad walakinahu yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama hatta lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan faaftau bighairi fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema la taqumu sa'atu, hakitosimama kiyama hatta yuqbada al-ilmu, mpaka ilmu ichukuliwe. Ilmu yachukuliwaje na Allah subhanahu wa ta'ala? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu fi suduri al-ibad. Allah subhanahu wa ta'ala aichukue ilmu ya dini hii intiza'an yantazi'uhu fi suduri al-ibad, kuichukua tu kwamba mwanachuoni amelala akaamka hana ilmu, la, walakinahu yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaichukua ilmu hii kwa kuwachukua wanachuoni hatta lam yubqi aliman, mpaka Allah anakuwa si mwenye kubaki katika dunia hii alimu yoyote. Fasuilu, wakawa wengine wanaulizwa, hatta lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watawafanya watu wanachuoni wao ni watu ambao hawana ilmu, watu ambao ni wajinga hawajasoma. Fasuilu, wakawa wanaulizwa hawa watu, faaftau bighairi ilm, wakawa wanatoa fatwa bila ilmu yoyote.
Fadhallu wa adhallu, wakawa wanapotea, lakini pia wanapoteza wale ambao wenye kuuliza. Ndugu zangu katika imani, je, hatushuhudii haya? Hatuyaoni haya? Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia kwa watu hisabu yao, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, angali wao wapo katika ghafla, usaulifu wa hali ya juu, mu'ridun, wenye kupuuza. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim, haiwajii wao aya ukumbusho kutoka kwa Mola wao, muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, wanasikiliza ule ukumbusho na wala hawajali. Ud'u rabbakum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihi al-karim, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tunaangalia aya ambayo tumeona tutoe katika aya hiyo baadhi ya mambo ambayo huenda ikawa ni tambihu lilghafilin, ni ukumbusho kwa wale ambao tutakuwa tumeghafilika, ni ukumbusho kwa wale ambao tutakuwa tumesahau, ni ukumbusho kwa wale ambao tutakuwa tumepuuza. Ndugu zangu katika imani, nikiwa ndani ya hutuba ya pili na nikiwa mwishoni mwishoni kabisa mwa hutuba yangu, miongoni mwa alamatu saa, miongoni mwa alama kwamba kiyama tayari kimekaribia na hesabu yetu imekaribia, manake Allah subhanahu wa ta'ala huwa asdaqul qailin, yeye ndo mkweli wa wale ambao wenye kuzungumza. Allah tayari ametuambia iqtaraba linnasi hisabuhum, imekaribia kwa watu hesabu yao, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, angali wao wapo katika ghafla, wamejisahau, wenye kupuuza. Wanachuoni rahimahumullahu ta'ala wanataja sababu ya tatu au alama ya tatu, na hii ndio itakuwa alama yetu ya mwisho ndani ya hutuba yetu hii ya Ijumaa katika mwezi wa Dhulhijja. Wanachuoni wanasema intisharul fitan, kuenea fitna mbalimbali. Kuenea fitna min alamati saa, kuenea fitna ni miongoni mwa alama za kiyama. Hadithi hii hasanun sahihi ambayo nitaisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameizungumza. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya mwisho nitazungumzia baada ya hapo nasaha, tumalize khutba yetu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, takunu baina yaday saati fitanun kaqita'i al-layli al-mudhlimi yusbihu rajulun mu'minan wa yumsi kafiran mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u aqwamun dinahum bi'aradin min ad-dunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii ambayo ni hasanun sahih, hasanun sahih ambayo amesema Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema takunu baina yaday saa, itakuwa karibia karibia kabisa na kiyama. Takunu baina yaday saati fitanun, itakuwa karibia karibia na kiyama fitna mbalimbali zitadhihiri fitna. Sawa sawa ni fitna za madhahib, sawa sawa ni fitna za Waislamu kwa Waislamu, sawa sawa ni fitna mbalimbali. Sallallahu alaihi wasallam amezungumzia takunu baina yaday saa, itakuwa karibia karibia na kiyama fitanun, fitna mbalimbali, kaqita'i llaili almudhlimi, kama vile kipande cha usiku chenye giza kali sana, kwa maana mtu haoni mbele, mtu haoni mbele. Ndio maana katika hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema sayati zamanun, itakuja zama ambazo mtu ambaye almasiku ala dinihi, yule ambaye mwenye kuishika dini yake kama vile ameshika kaa la moto. Ndo zama hizi ndugu zangu, hakuna zama zingine, ni hizi. Uislamu sasa hivi ni kama vile mtu ameshika kaa la moto, lakini Waislamu fi ghaflatin mu'ridun, tupo katika ghafla, tumepuuza, hatujali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiri zama hizi, sayati fi nnasi zamanun, Itakuja zama kwa watu almasiku ala dinihi, yule ambaye ameshikamana na dini yake akaonekana ni mumin, kalqabidh ala aljamra, ni kama vile mtu ambaye ameshika kaa la moto. Kama hivi sio hizi zama, ni zama gani? Ikiwa sio hizi zama, ndugu zangu, ni zama gani? Fitna zimekathiri, watu watuelewani, watu togombana kwa ajili ya mambo ya kipuuzi kabisa na wala hayana faida. Ndugu zangu katika imani, zamanul fitan, hizi ni zama za fitna. Intisharul fitan, kuenea fitna duniani, min alamati saa, ni miongoni mwa alama za kiyama. Ikawa watu tutavunjiana heshima, ikawa watu tutatukanana, ikiwa watu tutafanya fitna, ikawa watu hawajali, ikawa watu kadha na kadha. Ni intisharul fitan min alamati saa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari ameshasema. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, takunu baina yaday saati fitanun, itakuwa karibia karibia na kiyama fitna mbalimbali. Kaqita'i llaili almudhlimi, kama vile kipande cha usiku chenye giza kali sana. Yusbihu rajulu mu'minan, mtu anaamka asubuhi ni muumini mzuri kabisa. Wa yumsi kafiran, lakini jioni anakuwa ni kafiri, si muislamu tena, kwa fitna ambazo zimekuwa hivyo. Yusbihu rajulu mu'minan, mtu anaamkiwa asubuhi Allah amempa pumzi, anaamka ni muumini mzuri. Wa yumsi kafiran, lakini mchana jioni anaamka ni kafiri mzuri tu, kafiri mbaya kabisa. Lakini pia Rasulullah akasema wa yumsi mu'minan, lakini chengine mtu jioni anamfikia ni muumini mzuri, wa yusbihu kafiran, lakini pia ikifika asubuhi wala si muislamu tena, kwa fitna ambazo zimejaa. Jamani, ikiwa hizo zama hizo si zama hizi, tuambiane ni zama gani? Ikiwa zama hizo za fitna si zama hizi, tuambiane ni zama gani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema itakuja zama ambazo watu watakuwa wanaamka waumini, inafika jioni si waumini, si waislamu tena. Rasulullah akaendelea kusema wayumsi mu'minan wayusbihu kafiran yabi'u aqwamun dinahum bi'aradhin min ad-dunya. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao watakuwa wanaiuza dini yao, thamani ya dini yao kwa maslahi madogo tu ya kidunia. Ya Allah, kuna watu watakuwa tayari kuuza dini yao kwa ajili ya maslahi kidogo ya dunia. Mtaelewa wenyewe maslahi gani, mtaelewa wenyewe. Yuko tayari kuiuza dini yake kwa ajili ya maslahi kidogo tu ya dunia. Leo kuna watu wametoka katika sunna, katika dini ya Allah, kwa sababu tu kuna watu ambao wanawapa posho wakauza dini yao. Kuna watu tu wanawapa kitu fulani wakaiuza dini yao. Ndugu zangu, hizi ndo zama ambazo Rasulullah amezungumzia. Nasaha za mwisho, mwisho wa hotuba yangu namalizia na maneno ya mmoja katika watu wa hikma. Istami'u qawlahu, sikilizeni kauli yake. Anayasema haya maneno kwa yule ambaye mwenye akili lazima utajua kwamba hii dunia lazima tu hapa ni majaribio ili niweze kuhesabiwa na Allah, ni majaribio hapa niweze kuhesabiwa na Allah. Miongoni mwa alama hizo, ndugu zangu katika imani, ni kuuana pia, inaingia katika hadithi ya Mtume Muhammad ambayo tumesoma mwanzo. Lakini nasaha zangu za mwisho natumia maneno ya mtu ambaye mwenye hikma, anasema tazawwad min hayatika lilmaad wa qum lillahi wajma khaira taj wala tarkananna ila dunya kathira fa inna almala yujma'u linnafadi atardha an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad. Angalia mtu wa hikma anasema tazawwad min hayatika lilmaad, hebu andaa zawadi katika maisha yako ya dunia, lilmaadi ay lilakhira, kwa ajili ya akhira. Tazawwad min ayatika lilmaadi, andaa zawadi kwa ajili ya akhira. Wa qum lillah, na simama kwa ajili ya Allah. Wajmaa khaira zadin, na ukusanye zawadi ambayo ni nzuri. Ndugu zangu, wajmaa khaira zadi, kusanya zawadi ambayo itakuwa ni nzuri ya kwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukahesabiwa angali wewe ni mzuri. Fa innal mala yujma'u linnafadi, haika hii mali ambayo tunaiona. Tazawad min ayatika lilmaad wa qum lillahi wajma khaira zadin, wa qum lillahi wajma khaira zadin, fa innal mala yujma'u linnafadi, Hakika mali inakusanywa kwa ajili ya kuisha. Mali ambayo tunakusanya asubuhi na mchana, nipate kadha kadha wa kadha wa kadha, inakusanywa kwa ajili ya kuisha tu, hamna chochote. Na wala haina maana watu wasitafute pesa, la, haina maana hiyo. Lakini fa innal mala yujma'u linnafadi, mali inakusanywa kwa ajili ya kuisha. Ya subhanallah, hebu jamani, hatuyaoni haya. Mtu alikuwa na mali nyingi sana, lakini zikaisha. Inasemwa jamaa alikuwa na mali sana yule, zimeisha mali zake, amekusanya mali kwa ajili ya kuisha. Au saa nyingine mtu anakufa mali anaziacha, anaambiwa yule mtu amekufa lakini alikuwa na mali, lakini sanda ni ile ile, watu ni wale wale, kaburi ni lile lile ambao anazikiwa mtu maskini. Ya subhanallah, fa innal mala yujma'u linnafadi, mali inakusanywa kwa ajili ya kuisha. Atardha an takuna rafiqa qaumi, je, Muislamu unaridhia wewe kuwa rafiki wa watu fulani siku ya Kiyama? Lahum zadun wa anta bighairi zad, wao wana zawadi yao, zawadi zao wamezibeba kwa ajili ya Allah, wa anta bighairi zad, alafu wewe ukawa hauna zawadi yoyote mbele ya Allah, utaambiwa kaa pembeni, utaambiwa na Allah, hii safari haikufai wewe, sio safari yako, watu wamejiandaa. Atardha an takuna rafiqa qaumin, je, unaridhia wewe uwe na rafiki watu fulani? Lahum zadun, watu wao wana mazawadi mengi wameandaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa anta bighairi zad, alafu wewe wala hauna zawadi yoyote. Ndugu zangu katika imani, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia kwa watu hisabu yao na wao wapo katika ghafla wenye kupuuza. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa aqimis salah.